Kuna watu watacheka kama mnamfahamu msanii anaitwa Leonardo. Alafu kuna kicheko cha mheshimiwa ni mbunge wa Kigoma mjini, Baba Levo.
Baba Levo.
Mnakifahamu kile kicheko? Siwezi kukiiga vizuri, kitanisumbua.
Kitakusumbua kile.
Lakini ni kicheko fulani. Sasa kila timu leo nimeshaona ina kicheko chake. Kuna watu watacheka kama Baba Levo, alafu kuna watu watacheka kama Leonardo. Chisano, tunamsikiliza Crescentius Magori alafu zungumze kutokana na kile ambacho anakizungumza, kwa sababu kuna neno pia alizungumza kwamba haliwezi kuwakosesha amani wanasimba, haliwezi kuwatoa mchezoni wanasimba.
Naam. Sawa.
Simba ni timu kubwa, ni timu imara.
Okay.
Hili la Selemani ni dogo sana. Tumsikie.
Simba tunaona mkopo sio kununua kwa mwaka mmoja tutoe bilioni. Pesa ina thamani, utafurahisha watu siku mbili, baada ya hapo ndio basi umefungiwa FIFA, mara huna hela. Afanye mambo hayo. Hamna taharuki, hamna taharuki. Angekuwa hata mchezaji wa kikosi cha kwanza. Mambo ya safi. Utapata mchezaji pengine mzuri kuliko huyo. Tatangaza, nyie tulieni, mtapata taarifa. Hii ni Simba. Wewe tulieni, tulieni, tulieni. Simba ni imara, tena imara kweli kweli.
Mmemsikia Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, anasema nyie tulieni, X Factor
Simba ni klabu kubwa na wako imara ya.
na wako imara kama chuma, na X Factor atatambulishwa.
Mimi kwa sasa hivi kwenye swala la X Factor, sio kwenda Yanga, sio kwenda Simba, sio kubaki huko aliko, ila sasa hivi nataka nisubiri mpaka nione mwenyewe, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia kupitia kwa watu wangu. Kuna watu unaona kabisa kweli kuna klabu iko serious, imetuma ofa, inataka kuongea na viongozi, lakini kuna sehemu wanakwama. Unafuatilia tena kesho unaona tena kuna klabu hii. Kwa hiyo hii swala limekaa, ni mchezaji ambaye anagombewa na klabu zote, lakini kuna klabu moja ambayo inaonekana iko serious. Pia klabu ambayo inamiliki mchezaji na wao wanataka kumbakisha mchezaji wao. Kwa hiyo tarehe 15 si mbali.
Watu wanatamani TFF
Mimi nasubiri, nataka nione ile saa 6 usiku tarehe 15 nani amevaa jezi ya timu gani, kama atabaki kule kule au kama hatobaki.
wala haifiki.
Kwa hiyo swala hilo mimi nalipa muda tu na nimeamua kuwa na subra, kwa sababu kila siku inaibuka taarifa mpya au inaibuka tetesi mpya na inamhusu huyo huyo mchezaji, na haijawa kwa mara ya kwanza tangu madirisha yaliyopita.
Okay.
Na ni kweli kinachofanyika, jitihada zinaonekana za hao viongozi wa timu zote mbili, lakini sasa hivi tusubiri. Kuna timu nyingine ipo kimya kimya, alafu kuna timu nyingine iko wazi wazi, wote wanapambana kumpata mchezaji.
Hiyo timu ya kimya bwana wao ukiongea nao ni vicheko tu. Sasa ndio unajiuliza
Wa kimya kimya wako sure wanaweza wakampata mchezaji, ambao wanatoka hadharani na wao wanaamini wanaweza wakampata mchezaji. Kwa hiyo tusubiri, time will tell.
Sawa, kauli hii pia inakwenda kuwatuliza wanasimba. Binafsi mimi nafikiri hivyo kuelekea kwenye mchezo wa leo wa dabi ya Kariakoo ambayo ni ngao ya jamii inayopigwa pale visiwani Zanzibar. Mwenyekiti, lazima uonekane una ujasiri wa kuzungumza na mashabiki wako na kuwapa ile confidence kwamba tulieni, mambo ni mazuri, kwa sababu ukitaka kupanic na wewe unahatarisha wale milioni 30 wengine wa mnyama Simba ambao wanakutegemea.
Yeah, ameonyesha utulivu na ameonyesha kujiamini sana Crescentius Magori kwa namna alivyozungumzia mchezaji kwamba mchezaji alikuwa kwa mkopo, wanamtaka wampate kwa mkopo. Klabu yenyewe inayomiliki mchezaji ilikuwa inataka bilioni 1. Kwa hiyo yeye anasema hawezi kutoa bilioni 1 kwa mchezaji wa mkopo tena ambaye sio kikosi cha kwanza. Wanaamini watampata mchezaji mwingine bora kuliko hata yeye. Kwa hiyo kwa kujiamini huko, unajua sometimes mtu anaweza akawa anajiamini kwa sababu anajua kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo tuone sasa nini ambacho kitatokea.
Kuna clip yake juzi tu nafikiri alikuwa anahojiwa na moja ya chombo cha habari, ndio ambacho mimi pia nilimuelewa. Kwa situation kama ile, hata kama ni kweli nakuumiza, as a leader hutakiwi kupaniki.
Na ukipigwa kwenye usajili.
Unatakiwa urudi sasa uonyeshe kwamba ushaimpata Mtu ambaye unampenda, kasichana fulani kazuri, unakapenda afu kakakutupa nje, lazima utafutie mapungufu.
Hiyo iko wazi.
Nanielewa eh?
Hiyo iko wazi.
Especially nyinyi wanaume. Mi nakaa na mabro sana na unasikia hizo story. So same to tunarudisha sasa kwa huko kwamba hauwezi toka pale sasa ukaanza kuonyesha wewe ndio umekaa kinyonge, kwa sababu kuna watu especially washikaji zako wanakusubiria useme neno. Hata pia ujue kuna kitu kimoja kwenye utani wa jadi mnacho sana nyinyi especially vijana wa kiume. Anaweza kapita tu mtu sio mkali wala sio vitu vyako, wewe ukasema, ukaambiwa wewe huwezi pata namba yake, ukapanic ukasema ngoja niingie, unanielewa sijui hata kama ni mrembo lakini si mambo yako, ukasema huwezi kuwajibu vile, unasema acha niingie kazini niwaonyeshe kwamba
Ngoja niwaonyeshe. Naweza.
naweza, unanielewa sijui. Haya mambo ya kwenye mpira yanafanyika sana, especially mpira wetu wa Tanzania, kwamba sometime hata timu haihitaji kuonyesha kwamba haihitaji hata mchezaji huyo, na pia sometimes timu inaweza ikazidiwa, lakini hauwezi toka kiongozi hadharani ukasema watu umezidiwa. Wewe unataka kupachika nini kwa mashabiki? Hao mashabiki unategemea wa support team kwa hali yoyote.
Na wewe ndo kiongozi wanayekuamini na wanakutegemea uwape furaha, uwape mafanikio kama club.
Sahihi.
Kwa hiyo lakini sasa kinachonishangaza kama ina maana Wydad Casablanca walikuwa na madau tofauti, dau alilopewa Simba na dau alilopewa Yanga.
Jana mbona nilielezea hapa, ulikuwa wapi?
Ehe, unajua Magori amesema ni bilioni 1. Wydad walipeleka kwa Simba.
Sasa ndio maana nakwambia hivi, ukishafika sehemu,
Alafu Yanga inasemekana ni milioni 300 na kitu.
ndio maana nakwambia ukishafika sehemu ukishamkosa mtu lazima utafute neno zuri la kujipa wewe.
Kwa hiyo ngoja hapo hapo, tafsiri fupi ni
Na amezungumza mwenyewe Magori juzi kwenye,
ile kitabu fulani tulisoma tukiwa wadogo kina cha Sungura, sizitaki mbichi hizi mbivu hizi, kitu kaa hichi kwamba
afu hiyo methali jana nimeiona, japokuwa sijawahi kusoma hicho kitabu but nimeiona.
ni shairi kama au story fulani nimekumbuka.
Okay.
Yani yule sungura alikuwa anaruka kupata ndizi kwenye mgomba, anashindwa kuzifikia.
Okay.
Baada ya kushindwa kuzifikia akaanza kuzisema vibaya.
Okay.
Kwa sometimes unaweza ukakosa kitu ukaanza kusema cha nini?
It's happened. It's happened.
Haiwezekani leo hii kiongozi anambeza Selemani Mwalimu kwamba mchezaji gani ambaye hata kikosi cha kwanza alikuwa two times wamemtambulisha, na tena hii ya mwisho wamemtambulisha kwa mbwembwe kweli kweli.
Wakati wamemtambulisha mara mbili. Hata wewe mwenyewe ujiongeze. Wamemtambulisha mara hizi. Juzi unajua juzi amezungumza yeye mwenyewe kupitia chombo kimoja cha habari akasema aliwahi kwenda Rwanda kumsaka Enoki Nonga. Enoki Nonga unajua zamani aliapproachiwa na Yanga kwanza. Kwa hiyo wao wakaona ni mchezaji mzuri na kocha alimpenda, wakaenda kutafuta saini yake. Lakini huku Tanzania ili backfire vipi? Unanielewa kwamba Simba wamempataje Enoki Nonga? Lakini sasa kilichokuja kutokea na watu kusema bwana hata sio hivyo, sio beki huyo. Unanielewa sijui. Kwa hiyo haya mambo yapo kwenye kujifariji na kujitia moyo. Twende kwenye dunia mpya. Tukirudi hapa 500,000 na kwenda kutoka, namna ya kushiriki, nenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Uko nami Irene Kilango, yuko hapa Nation pamoja na Chisano.
Anaitwa nani?
Unaona mpaka nakosea saa sasa.
Saa 1.
Saa 1 dakika 3.
Angalia na unaowasema takushughulikia hiyo kabisa,
Au Mungu wako halali. Sawa.
Wala haendi likizo.
wala hata usingizi haumpitii.
Sawa sawa. Tupo nawe ikiwa sasa ni saa 1 dakika 3 kamili asubuhi, na leo tunakuambia kitu kimoja. Pesa inayotoka hapa ni shilingi 500,000. Kama umeshiriki kwa namna yote, tafadhali kaa karibu na redio yako, lakini pia kaa karibu na simu yako, alafu pia usipige pigie watu simu. Matajiri wana namna yao bwana ya kuishi, wana lifestyle yao.
Huwa mnaishije? Tuambie.
Sasa mimi naomba nikuulize, Kariakoo hapa matajiri unaona wanaishije? Hawa matajiri wa hizi timu mbili.
Nipiga vita mimi.
Hapo sasa ndo utajua matajiri. Nation, unawafahamu matajiri?
Wachache. Siko nao karibu.
Lakini unawafahamu. Especially hata wale wa nje ya nchi ambao hatupo nao wote karibu, kina Jeff Bezos, kina nani huyo Elon Musk, kina Mark Zuckerberg. Mnafahamu lifestyle yao. Hawana mambo mengi, hata kuvaa sio sana mambo yao.
Ila hiyo sio mambo yao hiyo anayovaa
Mi nampenda tajiri mmoja anaitwa Evangelos Marinakis, tajiri wa Ugiriki huyo, anamiliki Nottingham Forest.
Shida sasa. Umeongea kitu cha msingi sana.
Tajiri mmoja mtata sana.
Yule noma yule anamfuka hadi kocha baada ya mechi. Anaingia hadi uwanjani.
Anashuka hadi kwenye pitch.
Anaingia uwanjani huyo hatari.
Sawa, kwa hiyo tuko nawe tajiri ambaye umesikiliza ama unasikiliza Bao la Asubuhi na utakuwa nasi hapa kwenye Bao la Asubuhi. Boazi Washington na kuona hapo YouTube na bamiza vizuri kabisa. Balak Mgala anasema anaiomba Simba, anaiona Simba wanampiga Yanga kwenye ngao ya jamii. Haya, Wainyonga Mlele huyu ni Sanza Masanza anasema mitaa ya Usesula, mimi naamini Simba Sport haiwezi kutoka patupu Zanzibar. Simba ni bingwa. Bingwa. Sawa. Haya, tupo hapa na William Kitenga, mshauri wa jamii, anasema anasikiliza Bao la Asubuhi. Zakayo Mwana anasema nyinyi mnaisema sana Simba leo, ngoja kuna surprise inakuja hapo baadaye. Geoffrey Joseph anasema Yanga mbona wanalala na viatu leo kabisa, Simba nguvu moja, kivumbi na jasho. Huyo ni Yasoni Gisiri. Christopher Madoba anasema Simba bingwa hapa kwenye Bao la Asubuhi. Kaa hapo hapo kwa sababu sasa tunamsikia Chisano akizungumza yale ambayo yanamhusu Selemani Mwalimu X Factor ambayo ameyazungumza Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pale Simba.
Mimi bwana sio nisemeje. Sijaamini kama yale maneno yametoka kwenye kinywa chake. Unajua mimi nafikiri ni bora asingezungumza chochote kuhusiana na swala la Selemani Mwalimu. Yes, asingezungumza chochote. Kwani usipozungumza unapungukiwa nini? Unajua kuna wakati kukaa kimya ni bora kuliko kujibu, kwa sababu unaweza ukajibu kitu ambacho kikafanya watu wajiulize maswali mengi kuhusiana na utashi ama hata uzoefu wako, watu wakutilie mashaka. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema nafikiri Magori angetulia zake tu kimya. Yaani viongozi wa kimya swala la Selemani Mwalimu wangekubali tu, yani kimya, wangenyamaza kuliko kutoka hadharani umekutana na mwandishi anakupa mic na wewe unatiririka tu kwamba mchezaji gani ule sio, wakati nyinyi mlimtambulisha kwa mbwembwe zote, alafu baadaye unasema mchezaji gani ule. Hiyo haileti picha nzuri, sio kwa mashabiki na wanachama tu, hata kwa wachezaji wenyewe waliopo, hata ambao hawapo pale kwenye klabu yenu. Kumsikia kiongozi ambaye anasimamia kamati ya usajili anaongea maneno kama mchezaji, inakupa hisia kwamba kumbe hapa hawa hawajali watu hapa. Yaani hapa wewe kuna muda ni kama uyoga kwao, unakuwa chakula, kuna muda unakuwa sumu. Sasa hivi Selemani Mwalimu kaishakuwa sumu kwa kina Magori. Lakini sio siku nyingi tu, ni siku tatu tu kutoka leo au nne, Selemani Mwalimu alionekana ni chakula kwao. Leo hii kaonekana ni uyoga wa sumu, sio chakula tena. Kwa hiyo ndio maana nasema ni bora angenyamaza zake tu kimya, angeendelea kutunza heshima yake. Haya, lakini kuliongelea swala la Selemani Mwalimu, na yeye anajulikana alikuwa yuko kamati ya usajili na amefeli kulikamilisha, then anatoka mbele anakuja kusema mchezaji gani sio kulipa bilioni 1. Brother, lakini si ninyi ndio mlimtambulisha kwamba mlishamaliza dili. Mmemtambulisha mara ya kwanza, mara ya pili kwenye tukio lenu la Simba Day. Leo yamekushinda, unakuja kutoka, oh, mimi mchezaji hatukumuhitaji. Hapana, ndio haya mambo nimesikia hapo wakati tunazungumza na Nation. Sasa ukatongoza ukakataliwa, basi sio tunaanza kumsagia kunguni yule dada kwamba unajua lakini zinakuwa nyingi.
Ana kitambi.
Bwana ukukiona.
Anakomwe.
Sasa si mzuri kihivyo.
Yaani ule mpaka apate mafilta.
Bwana juzi amezungumza mwenyewe Crescentius Magori kwenye moja ya media, nikamsikia akisema kwamba usipompata mchezaji lazima ujue namna ya kuwatuliza mashabiki, yani huwezi kwenda tena kinyonge. Moyoni unaweza ukawa unaumia, lakini nje inabidi uvae sura ya kikomando. Wakati huo Nasho unapiga simu kwa sababu sasa 500,000 imeshatoka na washindi takriban 50 wamejipatia shilingi 500,000 za Kitanzania. Namna ya kushiriki, kwa sababu bonus zipo na 500,000 inatoka sasa. Nenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka. 500,000 hiyo hapo ndani ya Bao la Asubuhi. Chisano, unafikiri kiongozi asingeongea? Mimi na support Kiongozi kuongea hivi, especially mtu kama Crescentius Magori, kwa sababu hali iliyopo sasa na dabi iko mbele yao, alafu kiongozi atoke au asiongee chochote, nafikiri inajenga picha gani kwa mashabiki? Bora ongee hivi alafu basi kidogo mashabiki, unajua mashabiki sometimes wanasemaga kila siku wanajua ukweli, lakini faraja na tumaini ni kitu muhimu sana kwao.
Mimi sijakataa unachokisema, lakini wakati gani unazungumza, hilo la kuzingatia. Mimi ningekuwa kwenye sehemu ya Magori, nishafelisha Selemani Mwalimu kuja Simba, mimi ningesubiri dabi nikiwafunga Yanga. Wewe ningetomboka kesho yake, ningetamba.
Nani anayejua kesho?
Yaani ngambia si unaona, ndio maana yani mimi mzaji sikuwa na shida naye kwa sababu najua wa kwetu tu. Lakini my friend, leo unaongea vile na Yanga wana matusi. Yanga wanaweza wakamfunga na Selemani akaipewa namba akacheza. Nakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga goli 5. Baada ya chuma 4 sijui 5 kuingia, Mkude aliingia.
Shikilia hapo tajibu. Halo?
Halo.
Mambo vipi?
Basi kwema.
Kwema bwana, unaongea na Nashon Mwambande kutoka Bao la Asubuhi Bongo FM.
Ndio.
Naongea na nani na uko wapi?
Naitwa Richard, natoka Kibamba.
Kibamba, Richard kutoka Kibamba eh?
Ndio.
Umecheza Cheza Pesa mara ngapi leo?
Nimecheza mara mbili.
Ah bro, una bahati kinoma.
Ndio.
Wewe ni miongoni mwa washindi 50 ambao wamejipatia shilingi 550,000 kwenye draw yetu ya kwanza kwenye Bao la Asubuhi leo hii.
Shukrani sana, shukrani.
Unawaambia nini sasa ambao wanakusikiliza sasa hivi, kwa sababu wewe tayari ni miongoni mwa Watanzania wachache wenye 500,000 asubuhi?
Naambia waendelee kucheza maana mimi nimecheza mara nyingi sana.
Ah, basi sawa, wape hai hapo Kibamba.
Shukrani sana.
Na
Kutokea Kibamba, Dar es Salaam. Kibamba ni njia ya Mbezi Magufuli. Okay.
Hivi Kibamba ile ni daa.
For me kufanya kile alichokifanya. Kwa nini unaona si sahihi? Kwa sababu ukiniuliza mimi nahisi kwamba alikuwa sahihi kwa sababu mechi iliyoko mbele yao ni kubwa, yeye ni kiongozi wa ngazi ya juu, anapaswa kutuliza mashabiki, anapaswa kuonyesha ukomavu kama kiongozi kwa wakati huu.
Mimi nakubali yeye ni kiongozi na situation kama zile kuna kitu unatakiwa kufanya. Yaani kwa kile alichofanywa Simba kwa Selemani Mwalimu, ukiwa kama kiongozi kuna kitu unatakiwa kweli kufanya. Lakini unakifanya wakati gani? Lazima pia hilo uzingatie. Kwa mimi kwa Magori kuzungumza kabla ya mechi ya dabi kutokana na hichi kilichotokea kwa Selemani Mwalimu na aina ya maneno aliyoyazungumza ni vitu viwili tofauti ambavyo mimi naamini havikupaswa kufanyika. Cha kwanza, amemdisregard mchezaji thamani yake kwamba sio wa bilioni 1. Of course naweza kumuelewa kwamba thamani ya mchezaji na nini, lakini usiseme hivyo wakati nyinyi kwenye mechi yenu ya tamasha ya Simba Day mlimtambulisha huyu mchezaji. Maana yake ulikuwa ushajua kwamba atakuwa sehemu ya timu yenu. Sasa ningekuwa kwenye sehemu ya Crescentius Magori, mimi nguvu kubwa ningewekeza kwenye dabi, alafu nikishawafunga Yanga tu pale, wewe kesho yake tunaanza mbwembwe. Yaani si unaona, ndio maana tumewapa na Selemani Mwalimu kama kifungashio. Kwa sababu gani? Nimewafunga mmidabi, sio wale nimewapa. Walijua ile ndo kodi yetu. Kwa hiyo yani ingeweza kumpa nguvu kubwa ya kuisema Yanga, kuitania Yanga ama kuichokoza, kwa sababu tayari una matokeo mkononi, una kombe, nani anakusumbua wakati huo? Tayari una ngao ya jamii iko kabatini. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama kuna kitu ambacho Magori amemiss ni kulizungumza swala la Selemani Mwalimu kwa wakati ule aliozungumza. Nafikiri angejipa muda kidogo, angesubiri dabi ipite wapate matokeo, alafu angeliamsha dude hapo Crescentius Magori. Mimi nafikiri ingekuwa bora zaidi kuliko alivyozungumza kabla ya mechi, tena kwa maina ya maneno aliyoyatumia. Kwangu mimi siungi mkono, kwa sababu najua Yanga wana masimango. Najua Yanga aliwahi kumfunga Simba goli 5, nakumbuka ile mechi. Sasa sikumbuki kwa tayari goli la 5 lishaingia au goli la 4. Yanga wakafanya mabadiliko akamuingiza Mkude, Jonas Mkude. Ile ni kuwatukana tu Simba kwamba jamani, yaani sisi tumewafunga na wakati tunawafunga miongoni mwetu alikuwepo mchezaji alikuwepo kwenu. Kwa hiyo ile ndio inakuwa unamsimanga mtu vizuri. Lakini always haya mambo yanahitaji utashi tu wa mtu.
Sio kwamba ni lazima angefanya kama ninavyoona mimi, lakini naamini angefanya nilichokuwa nafikiri, pengine ingekuwa bora zaidi.
Sawa, uko nasi hapa kwenye Bao la Asubuhi na tunakuambia leo tuna namna ambapo tunaweza kukuambia kwamba hauko peke yako na sisi hatuko peke yetu na Simba hawako peke yao. Kila mmoja, nilisema hii ligi lazima uwe na mashirikiano. I think kuna namna sasa hivi natakuwa niwe Kalmanzila. Mbona kama naona mbali sana.
Unaona mbali.
Naona kesho.
Hebu liweke sawa hilo.
Mbona umekuja kama siwezi kumdisclose huyo mwandishi wa habari, lakini umekuja kama yeye kabisa. Unamsikiliza sana nini?
Jana bwana, kuna kitu nimekiona. Kuna mwandishi mmoja wa habari ni shabiki wa Simba. Ameposti bwana, kwa kuwa Selemani Mwalimu ameondoka, basi nashauri Simba wamchukue Paul Peter Kasunda. Ahmed Ally akakomenti pale chini, nipe namba yake. Yaani kwa unajua sasa hivi mambo ya unyakuo ni kila mtu atahusika.
Nasho, nimeona video yangu jana nikiwaonya watu wawe karibu na mageti yao, walinde wachezaji wao, wanyang'anye. Yani saa ni mbaya sana hii.
Sasa maki hata Ahmed Ally sasa hivi ameomba namba ya mchezaji. Maki yeye mwenyewe anaweza akasajili sasa hivi.
Kila mtu unajua ukiibiwa na wewe sharti uibe. Yaani unaambiwa sasa hivi hakuna uhusiano ambalo utakuta liko tu ni la kusubiri. Umetafuta sehemu pamelegalega, unajichomeka.
Ndo unaingia.
Ndo kodi mpya. Sawa, tuko hapa na ni saa 1:19 na naona meseji zenu especially nyinyi mnaoniandikia hapo YouTube, lakini pia Mrema Joseph, hapana siko single.